Yangu, amani ya Mungu pamoja nawe.
Salamu. Na wewe pia.
Mimi naitwa Ali na mimi ni Muislamu, nampenda Mungu, napenda wanadamu wote. Na wewe?
Mimi ni Mkristo,
Wewe ni Mkristo, unampenda Mungu.
nampenda Mungu.
Asante sana. Hata mimi ni Muislamu na nampenda Mungu. Sawa ndugu yangu, una swali yoyote ya kuuliza Waislamu?
Asante.
Mimi ni mwanafunzi tu, najifundisha fundisha kuongea, hata sijui kuongea. Walimu wamejaa hapa. Wewe uliza swali yoyote. Una swali ya kuuliza Waislamu? Swali yoyote uliza.
Swali. Naweza kuwa na swali.
Ye, lete.
Kama Yesu ni nani?
Kama Yesu ni nani? Oh, Yesu ni nani?
Yesu.
Oh, haya, mpe mic yule. Yesu ni nani? 3:49 Qur'an.
Qur'ani 3:49 inasema hivi na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli.
Hey. Mpe mic. Yesu ni mtume kwa wana wa nani?
Waisraeli.
Okay. Yesu ndio huyo. Yeye ni mtume wa Mungu kwa wana wa Israeli. Hiyo ni Qur'ani. Umewahi kuona Qur'ani? Umewahi kuona Qur'ani?
Hapana.
Hujawahi ona.
Sijai.
Na Biblia umesoma?
Biblia nimesoma.
Haya, mpe mic yule. 15:24 Mathayo.
Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Mpe mic. Yesu anatuambia sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba gani?
Israeli.
Basi yeye ni mtume wa Mungu, ametumwa kwa wana wa Israeli. Unataka kujua ziada kwake? Na kufundisha tu free.
Endelea kunifundisha.
Haya, mpe mic 17:3 Yohana.
Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli.
Ndio. Hey. Mpe mic. Yesu anatuambia na uzima wa milele ndio huu. Sawa ndugu yangu? Unataka uzima?
Ndio.
Na mimi nataka uzima. Ndio maana niko hapa. Sawa ndugu yangu? Na ndio wenzetu wote wako hapa wakitafuta uzima wa milele. Sawa ndugu yangu?
Sawa.
Yesu anatuambia na uzima wa milele ndio huu. Sawa ndugu yangu?
Kweli.
Tukipenda tunachukua, na tusipopenda tunawa, na tukiwacha tunaenda wapi?
Tunachukua. Tunawacha. Tukiwacha tunaenda kwa moto.
Asante sana. Na tukichukua
Tuna
tunaenda paradiso.
paradiso.
Haya, mpe mic ile. Endelea baba.
Na uzima wa milele ndio huu,
Na uzima wa milele ndio huu.
wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli
Mpe mic. Yesu anatuambia na uzima wa milele ndio huu. Kisha sisi wanadamu wenzake tujue ya kwamba Mungu wa pekee, sawa? Mungu ni moja.
Mungu ni mmoja.
Asante sana. Na Yesu anatufundisha tumjue Mungu wa pekee, sawa? Kisha ni nani? Wa ukweli. Sawa ndugu yangu? Haya, twende baba.
na Yesu Kristo uliyemtuma.
Mpe mic. Na Yesu Kristo aliyefanywaje?
Aliyetumwa
Yesu Kristo aliyetumwa, sawa? Sawa ndugu yangu. Kristo ni mtumishi wa nani?
wa Mungu.
Na kuna Mungu mmoja, sawa? Aliyemtuma Kristo, sawa? Yesu ni mtume wa Mungu tena kwa wana wa Israeli. Umefahamu?
Kweli.
Lete swali lingine. Lete swali lingine. Usichoke. Uliza yale maswali yanakusumbua. Kwa nini Waislamu wakienda msikitini wanatumia maji nyingi sana, wanatawadha tawadha na kuna shida ya maji? Kwa nini Waislamu ukienda chooni mnatumia maji na kuna shida ya maji? Kwa nini Waislamu wake zenu wanavaa nguo ndefu ndefu na wao si Maria, na nyinyi Waislamu mnavaa kanzu kama Yesu na nyinyi sio Yesu? Ni maswali. Sawa ndugu yangu?
Hiyo yote ni maswali.
Haya, lete swali moja. Kwa nini mkienda chooni mnatumia maji, hamtumii makaratasi, hamtumii?
Hiyo ni moja.
Haya, hiyo ndio umeuliza.
Hiyo ni moja.
Asante sana. Mpe mic yule Ustadh Hassan Kariuki. Kwa nini mnamalizia watu maji? Shida yenu ni nini? Shida yenu ni mnamalizia watu maji. Mkienda choo mnatumia maji nyingi sana, lita 5. Shida yenu ni nini? Karibu sana.
Ndugu yangu, haya nimerudishiwa maiki. Ndugu yangu, kwa nini Waislamu wanatumia maji? Si ndio hivyo?
Ndio hivyo.
Haya, mpe maiki. 6:5 Qur'ani.
Kitabu cha Qur'ani
5:6.
5:6 inasema hivi. 5:6 Qur'an. Bismillahir Rahmanir Rahim. Jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Inasema hivi 5:6, enyi mlioamini,
Enyi mlioamini,
mnaposimama ili mkasali,
mnaposimama ili mkasali.
basi osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka vifundoni,
Mpe maiki. Tunaamrishwa na Mwenyezi Mungu, enyi mlioamini. Wewe umeamini Mungu?
Nimeamini.
Kama umeamini Mungu, Mungu anatuambia enyi mlioamini, mnaposimama ili mkafanye nini?
Mkasari.
Tunaposimama ili tukasali, tunaambia tuoshe miguu yetu na mikono yetu na uso wetu na kichwa chetu. Sawa ndugu yangu? Haya, twende baba.
na mpake vichwa vyenu,
Na tupake maji vichwa vyetu,
na osheni miguu yenu mpaka vifundoni,
na tuoshe miguu yetu mpaka vifundoni.
na mkiwa na janaba basi ogeni,
Hey! Haya, janaba yeye tutamfundisha baadaye. Twende baba.
na mkiwa wagonjwa au mmo safarini, au mmoja wenu ametoka chooni, au mmeingiliana na wanawake na hamkupata maji, basi kusudieni tayamamuni.
Hey! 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 Tayamam, mpe mai. Tunaambia tukisimama kusali tuoshe nyuso zetu na mguu yetu na mkono wetu, sawa?
Sawa.
Na kama tuko na janaba, wewe unajua maana ya janaba?
Hiyo utanielezea.
Kama umeenda na mke wako wa halali, sawa? Umeenda na mke wako nani?
Wa halali.
Unafaa kuoga, sawa ndugu yangu? Sawa ndugu yangu.
Sawa.
Na kama umetoka chooni pia unafaa kufanya nini?
Kuoga.
Umeelewa?
Umeelewa?
Wacha nikufundishe kwa Biblia. Uliwahi kuona hiyo kwa Biblia?
Hapana, sijaiona.
Haya, mpe maiki yule. Waebrania baba 9:10.
Kitabu cha Ibrania 9:10
Hey.
inasema hivi
Iseme baba.
9:10 Waebrania, kwa kuwa ni sheria ya jinsi ya mwili vyakula na vinywaji,
Hey. Mpe maiki. Tunaambiwa kwa kuwa ni sheria ya jinsi ya mwili, sawa?
Sawa.
Hii mwili inaweza ishi bila vinywaji, bila chakula inaweza ishi.
Hapana. Hapana.
Tunaambiwa ni sheria ya jinsi ya mwili peke yake, vyakula na vinywaji. Sawa ndugu yangu?
Sawa.
Haya, twende baba.
Na kutawadha kwingine kwingine.
Mpe maiki. Tunaambiwa na kutawadha kwingine na kwingine. Sawa ndugu yangu?
Sawa.
Tukienda chooni tunatumia sehemu ngapi?
Mbili.
Sehemu mbili. Ndio Biblia ikatufafanulia ili watoto wasikutuke, inatuambia unatawadha kwingine na kwingine. Sawa?
Sawa.
Sehemu ngapi?
Mbili.
Mbili. Sawa ndugu yangu?
Sawa.
Umeelewa?
Naelewa.
Unajua maana ya kutawadha?
Bado.
Haya, mfundishe baba maana ya kutawadha.
Kutawadha, nawa, oga mbele ya kusali.
Nawa, mpe mic. Qur'ani ikatuambia tukisimama tukisali tunawe mkono na mguu, sawa? Sawa ndugu yangu.
Sawa.
Na Biblia pia ikatuambia tuoge kabla ya kusali, sawa?
Sawa.
Umeelewa?
Naelewa.
Kuanzia leo usitumie nini?
Tumia tissue.
Usitumie karatasi wala boksi. Sawa ndugu yangu?
Sawa.
Tishu ni karatasi tu. Sawa ndugu yangu.
Sawa.
Kuanzia leo unafaa kutumia nini?
Maji.
Na ukitumia maji uko kwako nyumbani,
Eh?
uko kwako nyumbani na wale majirani zako wanajua wewe ni Mkristo, sawa ndugu yangu, ukawa unaenda choo ukachukua maji mtungi Ukaingia naye chooni, wale majirani zako na marafiki zako watasema wewe umekuwa nani?
Sawa. Wazimu.
Wazimu. Wazimu ndio wanaenda na maji choo.
Umekuwa Muislamu.
Umekuwa Muislamu. Ndugu yangu, usihepe ukweli. Ukweli inatuweka uhuru. Sawa ndugu yangu?
Sawa.
Kwa hivyo kama majirani yako wakikuona watakwambia umesilimu, umekuwa Muislamu. Biblia inakuambiaje? Uwe nani?
Mimi nikuwe nani?
Biblia inakwambia wewe uwe nani ukienda na maji chooni? Biblia inakwambia uwe nani?
Hapo hatujasomewa.
Hapa hamjasomewa. Asante sana. 23 23:9 Kumbukumbu la Taurati.
23:9 Kumbukumbu. 23:9 inasema hivi: usipande shamba, usipate.
Hey,
23:9 inasema utakapotoka
utakapotoka
kwenda juu ya adui zako,
kwenda juu ya adui zako,
nawe u katika malago,
nawe u katika malago,
jilinde na kila neno baya.
na jilinde na kila neno baya.
Akiwa kwenu mtu awaye yote
Akiwa kwenu mtu awaye yote
asiyekuwa ni tohara
asiyekuwa ni tohara,
kwa ajili ya yaliyomtukia usiku,
kwa ajili ya yaliyomtokea usiku,
na atoke nje ya kituo,
atoke nje ya kituo,
wala asiingie ndani ya kituo.
wala asiingie ndani ya kituo.
Lakini na iwe ikaribiapo jioni,
Iwe karibiapo njio jioni.
yeye ataoga maji.
Mpe mai. Ndugu yangu, Biblia inatuambia kama umetoka nje ya kituo au ukaingia ndani ya kituo, wewe unajua maana yake ni kama umelala na mkeo, mpenzi wako, umetoka ndani, sawa?
Sawa.
Unaambia uo ufanye nini?
Nioge.
Uoge. Sawa ndugu yangu?
Sawa.
Na ukienda na maji chooni, Biblia inakuambia wewe ni Muislamu. Sawa ndugu yangu?
Sawa.
Umeelewa hayo? Umeuliza?
Umeelewa.
Lete swali lingine nikupatie walimu.
Na kwa nini mna watu wanavaa kanju?
Oh, kwa nini nyinyi Waislamu mnavaa kanzu? Asante sana. Ustadh Hassan Kariuki, uko na kanzu nyeupe sana ya kitani. Kwa nini we unavaa kanzu na wewe sio Yesu? Na kanzu ni mavazi ya Yesu. Karibu sana.
Haya.
Haya. Asante sana. Rafiki yangu, habari yako? Baba.
Na mimi naitwa
Eric nani?
Eric Mburu.
Goro kwana atia?
Nĩkwega.
Ehe. Ni wewe dini ya Uithiramu we?
Niĩ
Kano kũmĩona ũmĩonaga?
kũmĩona.
Oh, rĩu we Mũkristo kana we Mũithĩramu?
Mũkristo.
Oh, asante sana. Kwani ũgũtuĩka Mũkristo nĩ ũru?
Ti mahĩtia.
Na gũtuĩka Mũithĩramu nĩ ũru?
Ti mahĩtia.
Nĩ ti choice ya mũndũ.
Ĩĩ nĩ choice ya mũndũ.
Asante sana. Ngwĩciria mũthuri ũrĩa uma haha nĩakũbundithio ũhoro wa gũthiĩ kĩoro na maĩ. Nĩkĩ gĩtũmaga ithuĩ Aithĩramu tũthiĩ kĩoro na maĩ?
Ĩĩ.
Ndĩna kweretha?
Nĩanjĩra. Ĩĩ.
Maandĩko macio aruta rĩ, aruta Korani-inĩ kana aruta Bibilia?
Bibilia.
Ũguo Bibilia ĩrabundithia mũndũ athiĩ kĩoro, athiĩ na kĩ?
Na maĩ.
Nĩkĩo wonaga Aithĩramu ithuĩ tũthiaga kĩoro na kĩ?
Na maĩ.
Na maĩ. No inyuĩ mũtithiaga na kĩ?
Na maĩ.
Ũguo inyuĩ mũkoragwo mũbingĩte kĩ?
Bibilia.
Ĩni, no nginya mũthome Bibilia wega. Nwanyita hau?
Ndanyita.
Nĩtũelewana wega biũ.
Tũraelewana.
Kĩũria gĩa kerĩ ũria atĩrĩrĩ, ameuliza swali la pili. Najua saa zingine tunaingia Kameme FM kidogo. Tunaingia kidogo alafu tunatoka. Tunaingia tunatoka. Ameuliza huyu, Kwa nini hiyo Waislamu mnavaa kanzu? Kanzu ni vazi, sawa?
Sawa.
Na si ati ni lazima nivae kanzu ndio nisali, unasikia?
Sawa.
Lakini ni vazi la heshima ya dini. Qurani 17:81.
Qur'ani 17:81
Hebu angalia, wacha angalia ni hiyo. 17:81, hebu soma hiyo.
Suratu Isra. Nasema bismillahir rahmanir rahim. Nasema ukweli umefika.
Hebu soma 7:81. Al-Araf.
7:81. Inasema hivi
Naam.
7:81 inasema nyinyi mnaendea wanaume kwa kuwa ndio mnaowatamani badala ya wanawake.
Tulia, tulia, tulia kwanza tu. Tarudi hapo baadaye. Najua saa zingine kompyuta inaingia virus kidogo, alafu tunaitengeneza. Kwa hivyo hebu msomee 16 14 14 kitabu cha Walawi. Nilikuwa nataka nianze na Qurani alafu nimalizie huko. Walawi 16:4.
Walawi 16:4
Kwa hivyo sisi sio watu wa kwanza. Kabla hujaenda huko, watu wa kwanza, mtu wa kwanza kuvaa kanzu ama ambaye alivalishwa kanzu kwa Biblia ni nani? Si ndio hivyo ndugu yangu? Hebu soma 38 aya ya 2 Mwanzo.
38:2 Mwanzo.
Aha.
Inasema hivi 38:2 Mwanzo
Mpaka 3.
inasema Yuda akaona huko binti na
Soma 3.
tatu inasema naye akapanda naye akapata mimba akazaa mwana akamwita jina lake Eli.
Haya, hebu ngoja kidogo. Tarudi hapo tu bado. Twende pale Ali 16:4 kitabu cha Walawi.
Mambo ni ya Walawi 16:4 Walawi.
Soma. Aha. Aha.
Inasema.
Nasemaje?
Haya, ndio hii 16:4 inasema ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani,
Ndiyo. Musa anaambiwa awaambie Haruni watavaa ile kanzu takatifu ya kitani. Ehe.
atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake,
Atakuwa na suruali, angalia. Ukiniangalia hapa niko na suruali ndio hii. Kwa ndani. Hata nikiinua kidogo naiona. Suruali ya kitani. Yaani unakuwa na kanzu na unakuwa na suruali nyingine ndani. Huo ni Musa anaambiwa. Suruali ya kitani na kanzu. Ehe.
atafungwa ule mshipi wa kitani.
Ehe. Hii suruali yangu ukiangalia kuna mshipi ndio huu. Mshipi ndio huu, mshipi ndio huu.
Angalia mwalimu.
Kuna mshipi, ehe.
Naye ataivaa ile kofia ya kitani.
Ehe. Ehe. Kofia ya kitani kama huo kijana amevaa ile kofia. Wewe unajua ile kofia tunavaaga?
Haya,
Hebu mwambie huyu, mpe maiki. Tunajua ile kofia tunavaaga.
Naiona.
Leo sijabeba kofia.
Sawa.
Atakuwa na ile kofia ya nini? Ya kitani.
Kitani.
Twende.
hayo
Ndiyo mavazi matakatifu.
matakatifu.
Kwa hivyo kanzu, kofia, suruali na mshipi wa kitani ni mavazi.
Matakatifu.
Kitabu gani imesema?
Biblia.
Ni mimi nimesema?
Sio wewe.
Tutakosa kufuata.
Hapana.
Kwa hivyo inafaa tufanyaje?
Ufuate.
Tufuate. Aka hapo umeridhika. 3:11 Luka.
Mambo ni ya Luka
Ameuliza swali kuhusiana na kanzu. Kwa nini Waislamu mnavaa kanzu? Ehe.
3:11.
Ehe.
Mambo ni ya Luka 3 ndio hii, 11 ndio hii.
Ndio.
Akawajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili, kanzu mbili na ampe asiye na kanzu.
Akawaambiaje? Mwenye kanzu ngapi? Afanyaje? Patie microphone. Wewe ni ule kaje wewe?
Hapana.
Tunaambia mwenye kanzu mbili ampatie ule hana nini?
Kanzu.
Mimi niko na mbili, nataka nikupe moja, unasemaje?
Eh?
Mimi niko na mbili, nataka nikupe moja, unasemaje?
Si kwa sasa.
Kwa nini sio sasa? Na ni Biblia inasema. Inaniambia hivi, mwenye kanzu mbili, sio naamini Biblia.
Naiamini.
Unakubali maneno yake?
Nakubaliana naye.
Imesema kama uko na kanzu mbili, mpatie ule hana nini?
Moja.
Wewe unaye?
Mimi sina.
Na ninaambiwa kama niko na mbili nikupe ngapi?
Moja.
Uko tayari kuchukua moja? Ukikataa umepiga Biblia tayari.
Mimi ni hapana.
Kwa nini hutaki?
Eh?
Kwa nini hutaki?
Si maneno ya Mungu sitaki. Lakini
Na hiyo maneno siko hapo ndani.
kwa ndani. Lakini maneno zote ziko kwa Biblia, siwezi timiza.
Inasemaje? Huwezi timiza.
Eh?
Oh, kwa hivyo wewe bado hujakuwa mfuasi kamili wa Yesu.
Si inakuwa ngumu.
Inakuwa ngumu kivipi?
Eh?
Kivipi?
Hivyo sasa
Kwanza, hebu ngoja kwanza. Si leo ni Sunday.
leo ni Sunday.
Si umeenda church leo?
Nimeenda.
Na mimi nimeenda mosque, hata sasa nimetoka sasa kusali. Mimi nimetoka kusali sasa hivi. Na sio ulienda asubuhi?
Nilienda.
Na ukatoka. Yesu unamjua?
Yesu.
Unamjua Yesu?
Yesu namjua.
Unamjua vizuri? Alikuwa anaenda mosque ama alikuwa anaenda church?
Hapo hatujui.
Hatujui. Na umesema Biblia unaamini.
Niamini.
Na ikisema kitu unakubali unakataa.
Kubaliana.
Unakubaliana naye? 4:16 Luka.
Mambo ni ya Luka 4 ndio hiyo ama hii ni 3?
4:16. Inasemaje?
Oh, ni 4.
Aha.
Inasema
Aha.
16 ndio hii. Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato.
Aha. Ndio. Aha.
Siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Akafanyaje? Aha. Kama Aha, mpe maiki. Tunaambiwa desturi ya Yesu kila siku ya Sabato. Siku ya Sabato ni siku ya nini?
Ya ibada.
Ya ibada. Tunaambiwa desturi yake Yesu kila siku ya ibada, siku ya Sabato. Alikuwa anaenda wapi?
Sinagogi.
Sinagogi ni lugha ya kule Israeli. Wewe unajua ni nini?
Hiyo sinagogi. Hiyo tunaweza sema ni kanisa.
Ni kanisa eh? Wewe na Biblia nani kweli?
Mimi Biblia ndio kweli.
Wewe na mimi na Biblia gani kweli?
Biblia ndio kweli.
Ndio msema kweli, sawa?
Sawa.
Ulienda shule?
Shule kweli.
Ulisoma? Kabisa. Mpe Biblia some maneno mazito katika Biblia, yale magumu. Yaani ukiona neno ambayo hujui, waandishi wa Biblia wameweka hapo nyuma, wanakuelezea side, wanakufafanulia ujue ni nini. Hebu soma.
Maelezo ya maneno.
Ehe.
Sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
Nini? Hapana, wewe umekosea. Kanisa ya Wayahudi. Umekosea wewe. Wewe soma tena.
Msikiti wa Wayahudi.
Ehe. Msikiti ya nini?
Ya Wayahudi.
Kumbe Wayahudi walijenga nini?
Msikiti.
Alipokuja Yesu akawa anaenda wapi?
Hapo.
Wapi huko?
Msikiti.
Na mtu ambaye anaenda msikitini ni mtu wa dini gani?
Muislamu.
Kumbe Yesu alikuwa ni nani?
Muislamu.
Na wewe ni nani?
Kristo.
Kumbe wewe na Yesu ni kama mashariki na nini? Bible yauga atiriri, turathoma kĩ? Turathoma Biblia kana turathoma Korani?
Biblia.
Biblia ĩrauga Jesu mũthenya wa Thabatũ athiaga kũhoya kũ?
Muthigiti.
Na we ũthiaga kũ?
Kanitha.
Na Jesu athiaga kũ?
Muthigiti.
Na nĩ ibuku rĩrĩkũ rĩrauga?
Biblia.
Nĩ Korani ĩrauga kana nĩ Biblia?
Ni Biblia.
Na wauga nĩ wendete gũthoma Biblia, ithe tiguo? Tiguo?
Ĩĩ.
Koguo Jesu angĩkorwo athiaga mũthigiti rĩ, nawe wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kũ?
Niĩ. Muthigiti.
Thaa cigana?
Ĩ?
Wĩ tayari?
Thaa ici? Aca rũciũ. Rũciũ.
Sasa wewe kila yako ni kesho, kila yako ni kesho, kila yako ni kesho. Na ukweli umeona ukweli wa mambo. Hau ni wega biũ.
Ĩ no tũthiĩte wega.
Sasa leo umejua Yesu alikuwa nani?
Muislamu.
Kwa hivyo wewe unatakana uwe nani?
Muislamu.
Saa ngapi?
Kesho.
Kesho. Haya, sema, angalia.
Sema inshallah. Sisi Waislamu tunasemaga inshallah. Unajua inshallah ni kusema nini? Mungu akipenda. Na ukisema kwa Kikuyu unasema Ngai enda.
Ngai enda.
Sema inshallah.
Inshallah.
Mungu akipenda.
Mungu akipenda.
Kwa sababu ukienda ukilala, usiende kwanza. Kuna mambo mengi sana nataka nikufundishe kabla hujaenda. At least ukitoka hapa uwe uko na package. Unajua package? Yaani umebeba package ya kutosha. Umejihami na package ya kutosha. Yaani hii uko na unga, uko na sukari, uko na kila kitu, mafuta, nini, kila kitu. Sawa ndugu yangu? Hebu mpatie huo wa pili. Nisikie naye anatakaje.
Huyu ndio ako na haraka.
Ndio na haraka.
Huyu amesema tumpatie maiki.
Haya, mpatie maiki. Habari yako ndugu yangu?
Salama.
Karibu sana katika mkutano.
Shukrani.
Asante sana. Sasa mimi ni Muislamu.
Mimi sina dini.
Wewe huna dini yoyote?
Sina.
Wewe si Mkristo na si Muislamu?
Sio.
Haya, swali lako ni gani ambaye huna dini?
Swali langu kuu, nataka nikuulize swali moja, sijakuja kupigana juu ya dini ama imani.
Umeniambia wewe huna dini. Kwa hivyo wewe ni freelance, wewe ni freelance. You are not a Christian, you are not a Muslim.
Yeah. I'm not.
Wewe you are in the center of nowhere.
Yes, yes. Yeah.
Okay.
Swali langu kuu ni kutoka kwa Qur'ani, nataka mniambie nani aliandika Qur'ani na jinsi ilivyofikia Waislamu. Nataka kujua hilo.
Asante sana. Very good. Yeye anauliza swali lake. Na very simple question. Na mimi nitakujibu kulingana na uwezo ule Mungu amenipa. Qur'an 81, nafikiri unajua aliyetwende hapo 11.
80 11.
80 11 kitabu cha Qur'an.
Pia 80 ndio hii. Nafikiri wewe ni msomi. Sawa? Haya ndio hii, hii ni 80. Huwezi shida kujua kama unahesabu pesa, hesabu unajua tu.
Nasemaje? Ah, soma.
Inasema 11 ndio hii. Si hivyo, si hivyo, hakika Qur'ani hii ni nasaha, mawaidha.
Ndio. Ndio.
Basi kila apendaye atawaidhika, asiyetaka basi mwachilie mbali.
Ndio. Ndio.
Mawaidha haya yanatoka katika kurasa zilizoheshimiwa, zilizotukuzwa, zilizotakaswa, zilizomo mikononi mwao malaika waandishi wa Mwenyezi Mungu.
Mawaidha haya. Ndio. Ndio. Nini? Nani? Haya, mpe mic. Umesikia?
Nimesikia
Inasemaje?
waandishi wa Mwenyezi Mungu malaika
Ndio walifanyaje?
hawajasema wameandika. Nataka nijue nani aliandika na vipi ilivyo.
Rudia andiko huko wanasikiza.
Wewe ulikuwa nyumbani eh? Kaa na sisi hapo, usiende mbali.
Ulienda mbali. Sikiza vizuri haya vile inateremka.
Basi si hivyo, hakika Qur'ani
Angalia hii. This one.
hii ni nasaha, mawaidha. Basi kila apendaye atawaidhika, asiyetaka basi mwachilie mbali. Mawaidha haya yanatoka katika kurasa zilizoheshimiwa, zilizotukuzwa, zilizotakaswa, zilizomo mikononi mwao malaika waandishi, waandishi, waandishi wa Mwenyezi Mungu.
Wow. Patie microphone. Umeelewa sasa?
Wamesema malaika ni waandishi wa Mwenyezi Mungu, hawajasema malaika ni waandishi wa Qur'an.
Amesema hivi, mawaidha haya yametoka katika kurasa zilizohifadhiwa zilizoko kule juu mbinguni kwa Mwenyezi Mungu, ambaye hawa waandishi ni malaika.
Haya sawa. Haya sawa. Malaika vipi? Malaika alipea Muislamu wa kwanza Qur'an? Ndio nataka
Sasa basi sasa unakuja vizuri sasa.
kutoka kwa Qur'an.
Hapo that's very good. Unaona sasa tunaenda vizuri.
Sawa.
Sasa Qur'ani ilikuja hivi.
Haya.
Qur'ani iliteremshiwa Nabii Muhammad na Mwenyezi Mungu.
Na nani? Vipi?
Kivipi eh? Alifundishwa hivi, Qur'ani 53 aya 2 aya 3.
Qur'ani 53 inasema ani 53,
Anzia 2 ama 3.
wala hasemi, wala hasemi, Acha nianzie pili, kwamba mtume wenu huyu Nabii Muhammad hakupotea kwa ujinga wala hakukosa, na hali ya kuwa anajua, wala hasemi kwa matamanio ya nafsi yake.
Anzia mbili. Ehe. Ndio. Ehe. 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 Ndio. Ndio. Ehe.
Hayakuwa hayo anayasema ila ni wahyi,
Ehe. Wahi is a revelation. Wewe unajua wewe ni msomi.
ufunuo,
Wahi is a revelation. Ehe.
ufunuo uliofunuliwa kwake.
Ufunuo aliofunuliwa kwake.
Amemfundisha malaika, malaika mwenye nguvu sana, mwenye uweza, naye huyo malaika ni Jibril, Gabrieli,
Amemfundisha nani? Mwenye nini? Nani huyo? Mwenye uweza. Ehe. Yaani Jibril, Wakristo wanamuita Gabrieli. Ehe.
Gabrieli.
Mtamaiki. Kumbe Muhammad alifundishwa na malaika maneno alifundishwa na malaika maneno yakaweka ndani ya kifua cha nani?
Malizia.
Eh?
Malizia tu, nasikia.
Korani iko hivi. Korani amefundishwa Muhammad, sawa? Muhammad baada ya kufundishwa akaiweka ndani ya moyo yake. Sawa? Naye Muhammad akafundisha wafuasi wake. Ndio naona Waislamu wote duniani hakuna Muislamu ambaye hajahifadhi Korani ndani ya moyo. Tulia kwanza, usiache sasa wewe unataka kufundishwa na bado unataka na umesema huna dini. Si nikufundishe?
Nasikia, unajua sijaongea jamani.
Unasikiza?
Sijaongea.
Usiongee kwanza. Muhammad amefundishwa, imewekwa ndani ya moyo yake, ametoka hapo Muhammad amefundisha wafuasi wake, wafuasi wake nao wamefundisha wale ambao mpaka ikatufikia sisi. Ndio naona Waislamu wote duniani, kila Muislamu, hata mtoto mdogo nikimleta hapa, kuna mtoto Muislamu hapa? Kuna mtoto Muislamu amekuja hapa? Iko yoyote? Oh, nafikiri wametoka kule chini wamekuja. Ndio naona Muislamu yote, nikikuitia Muislamu yoyote hapa utasikia akisoma. Unasikia ndugu yangu? Nikikuitia Muislamu yoyote hapa, eh? Utasikia akisoma Qur'an. Kila Muislamu ambaye ako hapa, si lazima atachukua kitabu angalie. No, it's not a must ati Muislamu angalie kitabu hiyo ndio asome. Ye, Qur'ani iko ndani ya moyo yetu. Ndio naona hata imamu akisalisha msikitini, eh? Yeye ashindi akisema akichukua kitabu hivi ati asome hivi aiweke hapa mbele. Yeye anasoma direct.
Tatizo langu kuu ni hivi, jinsi Wakristo wanasema mwanzo kulikuwa na neno na hilo neno lilikuwa Mungu, si ndio?
Ngoja kidogo.
Swali tu, swali, wacha nimalize ndio unisaidie jamani, tafadhali.
Haya, haya.
Sasa nataka niambiwe venye Qur'ani iliandikwa na venye ilifikia watu. Hilo tu ndio lilikuwa swali langu.
Na simeshakueleza.
Na venye umesoma, umesema mambo na malaika na hivyo hakuna chenye nimesikia. Nataka tu unijulishe iliandikwa hata
Sasa kama hukusikia, ngoja kidogo. Unajua wewe kwanza, unajua watu kama nyinyi tunadili na wewe ni watu wengine fani sana. Kwanza wakati umekuja hapo umesema huna dini. Wewe si Muislamu.
sina, unajua sina, lakini
Wewe kidogo taratibu. Taratibu, taratibu kaka. Msomaji, hebu chukua mic kwanza msomaji. Unajua huyu, unajua watu kama hawa tunawajua sana. Kwanza amekuja akasema yeye is not a Muslim na si Mkristo. Lakini saa hii anatoa andiko ya Yohana 1:1. Already nimeshajua. Ngoja kidogo. Nimeshakujua tayari. Already nimeshakujua. Wewe umesema huna dini yoyote. You are not a Christian, you are not a Muslim. Na saa hii unatoa maandiko Yohana 1:1 na umesema wewe si Mkristo. Kwa hivyo already my friend, nimekueleza mambo ya Qurani, nimekueleza vile imeteremshwa, vile imetufikia, unasema bado hujaelewa. Kwa hivyo kabla wewe ngoja kidogo, pumzika kidogo, wacha nipatie mwingine kwanza aulize swali alafu nitarudi kwako. Patie huyu mwingine. Nani mwingine alikuwa amekuja mbele? Ni huyu? Ni huyu ama ni gani? Nani amekuja mbele katika hawa wawili? Ah, huyu wamesema ngoja. Kaa tu, tunaendelea. Mpatie mic amalize nisikie.
Haya, maliza yako.
Haya, maliza yako sasa.
yangu ya mwisho nilikuwa nataka kujua, unajua sikuwa nataka kubishana juu ya dini, nilisema sina dini.
Hapa hakuna mtu anabishana.
Sawa.
Wewe la ngoja nikosoe kwanza, ngoja nikosoe.
Yangu ya mwisho,
Ngoja nikosoe kwanza. Hapa hakuna mtu anabishana. Wewe umekuta mtu anabishana hapa? Umekuta tukiwa tuko sawa. Labda wewe ubishane.
yangu ya mwisho ilikuwa, unajua jinsi nilisema hiyo ni kitu yenye kila mtu anajua. Unajua ukizaliwa penye unasikia lazima utauliza kenye unasikia.
Okay.
Aya, sasa yangu ya mwisho nilikuwa nataka kujua kama Wakristo wanasema Baada ya kifo kuna maisha ingine. Nilikuwa nataka nijue imani yenyu, baada ya kifo kuna nini mnatarajia? Hilo ndio swali langu kuu.
Oh, asante sana. Hiyo ni mzuri. Sasa swali kama hiyo ni mzuri. Qurani 40 40 40 40 ama 43 68. Zote mbili swala yoyote.
43 68, sikiza.
Iko sawa zote mbili.
43 68 ndio hii babu.
Ndio.
43 68 ndio hii.
Mwalimu Ali, nataka tuende kwa sababu leo ni siku ya mwisho. Nataka mimi nashuka tu saa hii ndio mwalimu mwingine aingie na mwalimu mwingine amalizie.
Swali moja moja. Swali. Sawa sawa.
Kwa hivyo nitashuka tu saa hii tu.
Inasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Yale nasema haijaandikwa hapa.
Ndio.
Inasema, enyi waja wangu mlio wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika.
Ndio. Ndio.
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu na walikuwa Waislamu kamili, ingieni bustanini peponi, nyinyi na wake zenu mtafurahishwa humo.
Ndio. Mpe mic. Kwa hivyo sisi Waislamu tunaambiwa baada ya kutoka hapa duniani, baada ya kuswali, kufunga, kutoa sadaka, kusaidia watu, kusaidia maskini, kusaidia wajane, siku ya mwisho tutaenda wapi?
Peponi.
Peponi. Kwa hivyo sisi tuna maisha ya baadaye. Tumeahidiwa paradise na wake zetu na watoto wetu. Paradise tumeahidiwa guaranteed 1 million time.
Lazima mngeenda tu na wake zenu jamani. Lazima muende na wake zenu jamani.
Kwani wewe upendi mke wako?
Acha.
Kwani wewe upendi mke wako? Kwani unataka wewe uende kwa Mungu tu peke yako, hutaki bibi yako muende na yeye?
Unajua kama unakufa unakufa mtu mmoja jamani.
Ndio, unakufa ukufi na yeye.
Haukufi na bibi. Sasa lazima nilikuwa nauliza, ukikufa umetangulia, bibi yako bado amebaki. Lazima utaenda na bibi yako kule.
Kama atafanya vitendo vizuri kama vile nilikuwa nafanya, tutaenda pamoja.
Haya, sawa, inshallah.
Iko sawa eh? Iko sawa.
Umeridhika?
Umetosheka?
Haya.
Ah, iko sawa. Hebu mpatie kijana kwanza nimalizane na yeye. Huyu kijana huyu akoti huyu.
Huyu
Mpatie, mpatie. Habari yako kakangu?
Mzuri.
Unaitwa nani brother?
Kevo.
Kevo.
Eh.
Ehe. Kevo, unasemaje? Una swali?
Na niko na swali. Jana mlikuwa mnasema Yesu hakufa.
Ehe.
Jana nilienda nikasoma kumbe alipredict kifo chake yeye mwenyewe.
Ehe.
Matthew 16:21.
Ehe.
Alipredict akakufa.
Mhm.
Na ikaandikwa pia alifufuka kwa Matthew 16:5 mpaka 7.
Ehe.
Matthew 25 mpaka 7.
Ndio. Kwa hivyo wewe unaamini hivyo alikufa?
Alikufa na akafufuka siku ya tatu.
Oh, alikufa na kafufuka. Najua mimi naangalia mtambo hapa, najua tuko walimu watatu hapa. Naangalia mimi nimeenda dakika ngapi? 25. Haya, kila mtu anaenda dakika 25. Na swali ya mwisho najibu kwanza. Sasa una hiyo swali ya kufa na kufufuka, umesema andiko gani?
Ya kupredict ni Matthew 16:21.
Haya, soma hiyo andiko mwalimu.
Matthew 16:21. Haya, Mathayo 16.
21.
Haya, 16. Tangu
Ehe.
wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka.
Ndio. Semaje? Ndio. Ehe. Ndio. Aha. Aha.
Ndio hiyo. Mpaka wapi? Aya imeisha. Mpaka wapi? Hapo imeisha.
Wapi alikufa sasa na kuuawa?
Wapi alikufa akauawa?
Ndio mimi nataka hapo.
Wapi akakufa akauawa? Fanya research.
Ni hapo kwa tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka.
Wapi kauawa sasa?
Si amepredict yeye mwenyewe
Kupredict sawa, wapi katimia?
kwa Matthew 25:7.
Wacha nikusaidie.